Asante Profesa Mkumbo, Waziri Ofisi ya Rais, Uwekezaji.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi naunga mkono hoja. Naomba nitoe ufafanuzi jambo moja tu kuhusu composition ya bodi ya EPZA, kwa nini katibu mkuu asiwepo. Kwanza, dhana ya wale makatibu wakuu wawili kuwepo ni kwa sababu bodi ya EPZA pamoja na mambo mengine inafanya uamuzi wa uwekezaji katika eneo husika. Kwa hiyo tukishafanya uamuzi wa kujenga industrial park, kazi ya serikali kubwa ni kuwezesha ujenzi wa miundombinu husika kama nishati, maji, barabara na kadhalika. Kwa hiyo ilionekana kwamba wawepo ili uamuzi ukishafanyika, wahusika wa miundombinu ile wawe tayari ni sehemu ya uamuzi ili waweze kuharakisha utekelezaji wake. Kwa hiyo ndio ni sababu ya msingi kwa nini wale makatibu wakuu wawili wapo pale. Sasa kwa nini katibu mkuu husika hayupo? Ni kwa sababu waziri wa sekta husika ndiyo mwenyekiti. Kwa hivyo kawaida unapomwona waziri kimsingi unamwona katibu mkuu, kwa sababu anayemwandaa waziri ni katibu mkuu. Kwa hiyo kimsingi katibu mkuu wa sekta husika yupo, na kawaida huwa anahudhuria vikao, sio mjumbe, lakini katibu mkuu huwa anahudhuria kama ex officio. Kwa hiyo nadhani halina ugumu, na kama alivyosema Mheshimiwa Moleketa, mtendaji mkuu wa EPZA kimsingi anafanya kazi chini ya usimamizi wa katibu mkuu. Kwa hivyo kimsingi katibu mkuu yupo, pamoja na kwamba haonekani kwenye orodha ya wajumbe. Kwa Mheshimiwa Naibu Spika, nataka tutoe ufafanuzi huo mdogo katika kuboresha hoja hii. Nakushukuru sana.
Asante. Na haya mabodi msio na urasimu mwingi, mnapoteza muda mwingi kujadili, kujadili, kujadili. Make decision fast, nchi iende. Mheshimiwa Attorney General.